Mpaka kufikia sasa hivi, kwa mujibu wa Romano, Liverpool na PSG ndio timu ambazo ziko front zaidi kumfuatilia Yan Diomande. Vita ni kali baina ya Liverpool na PSG, lakini anadai kwamba Liverpool ndio timu ambayo kuna uwezekano mkubwa wakampata Yan Diomande akilinganisha na PSG. Kwa sababu gani? PSG unaambiwa bado wanasubiri dili la Bradley Barcola, mpaka likamilike dili la Bradley Barcola ndipo watakapoamua kwenda mazima mazima kwa Yan Diomande. Lakini mpaka kufikia sasa hivi Liverpool ndio timu ambayo imeamua kuingia mzima mzima kwa Yan Diomande. Unajua juzi kati hapa nilitoka kuongea nikasema kwamba Liverpool ya sasa hivi ni Liverpool ambayo ina uwezo wa kucompete na timu yoyote barani Ulaya endapo itamtaka mchezaji. Liverpool ikiamua, yani imeamua kabisa namtaka mchezaji fulani, Liverpool ya sasa hivi inao uwezo huo na inao fedha hizo za kutoa kwa mchezaji yoyote wanayemtaka. Sasa Romano anadai kwamba PSG kwa upande wao wanasubiri kwanza dili la Bradley Barcola likamilike. Timu itakayokuja na dau la kueleweka basi watamwachia Barcola, lakini kwa sasa hivi hawajaingia kwa Yan Diomande mzima mzima. Kwa hiyo Liverpool ndio timu ambayo iko front zaidi, na kwa tetesi nilizozipata kwamba Liverpool wamemwandalia Yan Diomande euro 125,000 kwa wiki, na kwa sasa hivi RB Leipzig wanamlipa Yan Diomande paundi 14,000 kwa wiki, ila Liverpool wamemwandalia paundi 125,000 kwa wiki Yan Diomande. Na kwenye pesi nyepesi ambazo nimezipata bado haijawa confirmed, nasikilizia vile vyanzo vikubwa vikubwa viseme kwanza. Unajua mara nyingi wanazitoa taarifa hapa watu wanazikataa, lakini baadaye wanakuja wanazikubali. Kwenye pesi nyepesi ambazo nimezipata ni kwamba tayari Yan Diomande na Liverpool washaingia makubaliano yale binafsi baina ya timu na mchezaji, makubaliano yameshamalizika khalas. Kinachosubiriwa sasa hivi ni baina ya klabu na klabu, lakini mchezaji na Liverpool wameshamalizana. Hizo ni nyepesi nyepesi tetesi nawapa. So tukirudi katika vita ya Liverpool na PSG kumpigania Yan Diomande, kuna umafia ambao Liverpool aliufanya kwa Newcastle mwaka jana, naona kabisa unaenda kujirudia kwa PSG. Newcastle ilikuwa hivi, Newcastle walikuwa wanamtaka Ekitike baada ya Alexander Isak kuanza kuwajambisha jambisha kwamba anataka kuondoka. Newcastle wakawa wanatafuta mbadala wa Alexander Isak, lakini walikuwa wanasubiria kwanza timu ijitokeze iweke dau kwa Alexander Isak ndipo apate pesa za kwenda kununua Ekitike. Liverpool alichokifanya kaja kapita na Ekitike na kaja kapita na Isak. Sasa PSG asipojiangalia kitaenda kumkuta kilichomkuta Newcastle. Liverpool anaweza akapita na Yan Diomande na akaja akapita na Bradley Barcola, wote wawili akaondoka nao. Kwa hiyo naposema kwamba Liverpool sasa hivi ikiamua inamtaka mchezaji haishindi kutoa dau lolote. Sasa Yan Diomande RB Leipzig wanamlipa paundi 14,000 kwa wiki. Liverpool imekuja imemwahidi paundi 125,000 kwa wiki, yaani mara 10 ya mshahara anaolipwa na RB Leipzig. Liverpool wamemwandalia dau hilo. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa mujibu wa Romano anadai kwamba PSG na Liverpool wote wanamfuatilia Yan Diomande kwa ukaribu sana, lakini timu yenye advantage kubwa ya kumpata Yan Diomande ni Liverpool. Kwa sababu gani? PSG wanasikilizia dili la Barcola kwanza. Kama itatokea timu itaweka dau zuri ambalo wao wanalihitaji kwa Barcola, basi wako tayari kumuuza. Kwa hiyo PSG mpaka sasa hivi wako njia panda, hawajaingia mzima mzima kwa Yan Diomande. Liverpool ndio timu ambayo imeingia mzima mzima kwa Yan Diomande. Labda kama itatokea mtu pekee atakayeokoa PSG ni Arsenal. Kama Arsenal wako serious kweli wanamtaka Barcola, wakiweka mzigo, basi PSG naye atapata nguvu za kwenda mzima mzima kumtaka Yan Diomande. Lakini kwa sasa hivi PSG wapo njia panda.